Unawaambia wasanii kitu gani haswa ambao kwa saizi kidogo wewe Uvira chemchemu ya vipaji, langu jina ni Sadiki Isa au the King Manjonjo, unaweza kaniita hivyo bila shaka. Leo niko pamoja na mwamba hapa mzee wa vitu vyake kabisa bila shaka, mzee wa magoma yake yale Batakulanda, magoma yake yale makubwa unaojua mwenyewe bila shaka. Bana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Makini?
Nashukuru Mungu sana.
Naona unyama ni mwingi mzee.
Ah, mzee ni hatari. Kama kawaida yangu kufurahisha.
Tuambie siri ya mafanikio ERABOY. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao hawakusagi activity kwa muda mfupi, unaandaa hichi, unaandaa hichi, unaandaa hichi. Unadhani kwamba siri ya mafanikio ni nini haswa?
Sina mafanikio ndugu yangu, ni mashabiki tu na kila kitu kujipanga polepole.
Yeah. Yeah.
Ya, ni lazima sana. Sasa sema sasa niko na vya mingi vya hivi na vya hivi ndio.
Okay.
Yeah. Sina mafanikio tu ni washabiki na ikitokea inatokea vile.
Yeah.
Ndio hivyo.
Baada ya My Time na nini EP kutoka kuachia mpaka sasa haujaachia kazi yoyote ERABOY. Unadhani tatizo ni nini haswa?
EP imetoka na tumeshaachia ngoma, tuko na ngoma hivi.
Okay.
Ya, na hiyo ngoma inaitwa Eka Eka na tuko na maclip tutafanya ya Jongolola, tutafanya clip ya Eka Eka na zingine zingine vile. Na
Labda sijaona heka heka. Umeachia toka siku gani?
Eka Eka ndio habari iko mjini hivi lakini sijaachia bado.
Aha, ndo nikasema kwamba labda watu wangenichukua kwa makosa. Kwa sababu gani? Mtangazaji aje kuuliza habari, aje kumfuatilia yule msanii, kwa sababu sijaona YouTube, kwa sababu nimeamka saa hizi asubuhi na mfuatilia ngoma zako, habari zako kupitia YouTube na angalia kazi zako kupitia YouTube hivyo na nini mambo kama hayo hivyo. Ndio maana nikaamua nikuulize kwa sababu muda mrefu kidogo na nini. Hebu tuambie heka heka itatoka siku gani haswa?
Ya Eka Eka maana nabakia tu kufuatana na ya, sina ya kusema, tunafuatana na nani komite.
Tupe tarehe, tupe tarehe. Okay?
Komite ndio inasaidia kuangalia kupanga mpangilio, tutafanya nini, tutafanya nini, tutafanya nini, ndio vile.
Okay?
Ngoma imeshatoka studioni, tuko nayo kumkono hivi.
Okay.
Kuna bakia tu ni komite iseme na tunapandisha kitu.
Na mnapandisha.
Ndio hivyo, ila hatujajua ni siku gani, ila tuko mapangilizi ya Jongolola video na clip video ya Eka Eka.
Okay.
Ndio hivyo.
Jongolola moja ya nani ngoma kali sana. Bila shaka. Hebu twende moja kwa moja ERABOY. Wewe saizi umeandaa concert hapa hivyo, kama tulivyokuwa tumefika hapa tukasema kwamba tuitikie mwaliko wa ERABOY na tumefika hapa kwenye concert yako hivyo. Vipi maandalizi ya concert, kwa sababu naona watu wako ambao wanahusika na mambo ya concert kama vile watu ambao wanahusika kwenye mlango, wapokeaji wa watu kwenda kwa, naona wamevaa mavazi fulani hivi ambao kidogo yanafanana kama vile organization ni kubwa sana zaidi. Hebu tuambie umejiunga na nini huyu wakati?
Ah, ndasema tu nikushukuru Mungu ndugu zangu. Unajua sasa mtu unapanga kitu, unaweza panga kitu, Mungu anapangula kitu.
Okay.
Ya maandalizi yote sio kusema seme ni mimi mwenyewe naweza kuyaweza ama hapana. Nina watu fulani fulani ya wamesupport kazi na mpaka sasa hivi mnaona kazi ya kwa uwezo ya Mungu najua yako poa, ndio hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. Bila shaka mwitikio saa hizi japokuwa hujaanza kuimba unauonaje?
Ya, mimi kivyangu nashukuru Mungu kuona mimi nakuwa nasema kila siku nikipata watu wawili watatu inaonyesha ishara ya upendo kwa sababu ni kazi ama tumefanya makesha.
Safi.
Tukiangalia wengine wenzetu siku ya leo wamepanga makonseri yao itaanza ma 18 mpaka makesha yao 18 mpaka kushuka.
Okay. Yes.
Lakini mimi nisema muziki yangu itaanza na 14 mpaka asubuhi.
Okay.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Bila shaka hebu tuende moja kwa moja tuingie katika kazi ambayo inakuja heka heka.
Yeah.
Hebu tuambie umeimba nini mle ndani?
Yeah, Eka Eka ni usia ya kuonesha iko mfaso mingi sana.
Okay.
Eka Eka ni kitu kinaweza kuwa wasiwasi fulani.
Okay.
Ndio maana Eka Eka ama kibaya.
Yeah, okay.
Ndio hivyo sana sana.
Bila shaka. Hebu twende moja kwa moja katika hichi kibao. Unaweza kawaimbia kidogo watazamaji, ukawaimbia kidogo unyama huko ndani katika hii nyimbo ya heka heka. Waimbie kidogo kwanza, wasikilize kidogo kwa kuwaonja tu.
Tunaanza sasa ile kufungua kitu tunasema eka eka he vitu vya eka eka he. Ukipenda maisha ya pupa utakufa na eka eka.
Aha. Okay, okay.
Ukipenda maisha ya pupa ya ujibi mzee.
Okay. Okay.
Ukipenda maisha ya pupa utakufa na eka eka.
Utakufa na heka heka. Hey.
Kila kazi dunia inalipa utakufa na eka eka.
Okay. Yeah.
Basheri ba matama mutakufa na eka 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 hey, bintu bya eka eka.
Yeah, unyama mwingi sana mwanangu, unajua hiki kibao kikubwa sana kitafanya vizuri. Mimi naanza kukibless saa hizi kwa sababu ukisikia nyimbo tu unaanza kuibless mara moja. Bila shaka unawaambia wasanii kitu gani haswa ambao kwa saa hizi kidogo wewe ukifanya kitu inakuwa ni kikubwa sana zaidi?
Ya kitu ndasema mtu mwenye akubali ERABOY ni mubaya. Ukikuwa mtu mwenye akubali mwingine msanii mwenzako utakuwa uko mubaya.
Okay?
Mimi nakubali wasanii kwa wasanii wanajua sana, kwa wasanii wanajikaza. Ila kuna wasanii wengi sana sana Uvira wako na chuki.
Hebu niambie kwanza, wewe mimi unajua unifichagi kitu.
Yes.
Wewe unasemaga sana zaidi. Ni msanii gani ambao unaona kabisa Uvira wanachuki sana? Ni kama nani hasa unamuona?
Mimi nasema hivi, ukiangalia vizuri ndugu yangu,
Okay?
management hapa kwetu Uvira hakuna management ndugu yangu.
Ndio.
Tunapambana kivyetu.
Okay?
Sasa wasanii wengi hawako wazi. Unakuta msanii yuko anasema oh, tuna maisha fulani, tuna vitu fulani, tuna vitu. Hapana ndugu yangu. Wewe sema tu wazi reality. Mimi kama fulani anafanya vizuri, mimi naambia fulani anafanya vizuri, Mungu akubariki na uendelee. Na kama ni support ndamsupport.
Safi sana.
Ikibidi kupost ndapost kazi yake, ikibidi kupost cover ndapost cover, ikibidi share ndashare. Kwa sababu sina roho mbaya.
Unaona ni miongoni mwa wasanii ambao kidogo walifanya vizuri huu mwaka na nini, ni wasanii gani?
Hii vizuri mwaka ni ERABOY. Yes, ya kwanza ni ERABOY kufanya vizuri sana hii mwaka.
Okay. Wa pili?
Yes. Wa pili sina kabisa, sitakudanganya.
Wa tatu?
Sina wa pili, sina watatu, sina wa nne, wote ni ERABOY kwa sababu kufuatana na kazi ndugu yangu.
Okay? Okay, yeah.
Ukiangalia ERABOY hii mwaka natumika sana ndugu yangu.
Okay.
Unajikuta management sina, lakini komite niko nayo.
Yeah.
Tunapanga komite na mpaka gisi watu waniogopa kusema ERABOY ni msanii anafaa vikubwa sana. Na vikubwa wangu inatokea ni mashabiki, please na kujitia reality mbele ya mashabiki.
Kupitia Sajo TV nimeona ni posti jana, akasema kwamba ERABOY amesema kama kupitia Shondu News ambayo ni radio message Peple, umesema kwamba wewe ni msanii mkubwa wa Uvira, hakuna msanii kama vile wewe.
Nimesema kufuatana na mimi kama mimi kwa sababu mimi ERABOY leo nikikufa nani ataziba pengo ya ERABOY?
Okay?
Eh? Mimi ndo msanii mkubwa kwa sababu nikikufa leo hakuna msanii ataziba pengo langu.
Okay?
Mapya Uvira ikikufa nani ataziba mapya ya Uvira?
Hakuna.
Na ndio hivi nasema hivi, mimi ni mimi. ERABOY ni msanii mkubwa. Kufuatana na nini? Na talent kwenye niko nikisema nipatoke mwingine kupaingia pawezi ndugu yangu. Yeah.
Twende ERABOY moja kwa moja kumalizia kipindi chetu. Wanasema ERABOY ni msanii ambaye anajitapa sana na hana kitu, ndio wanasema watu baadhi ya wasanii hivyo. Wewe unawaambiaje?
Mimi sijitapi, roho mbaya tu, ni watu kwa na roho mbaya sana, ndio.
Wana roho mbaya.
Wana roho mbaya sana wasanii. Wasanii wana roho mbaya wengi.
Umetangaza collab yako na Gavi kitambo sana hivyo, ukasema kwamba utafanya kazi na Gavi na nini hivyo, na ukasema kwamba unamheshimu Gavi sana, ni kazi unategemea utafanya naye kazi kubwa sana zaidi, lakini mpaka leo hatujaona issue yoyote ile.
Yaani mpangilio wa komite kwa sababu tumesha kuongelesha management ama naweza sema kufuatana na management hapa kwetu unasema management ila management hakuna, lakini kufuatana na komite wameshapanga panga kila kitu na wanasema tuangalie mwaka 2024 Gave ashakuwa kabisa tayari, ni sisi tu kukamilisha mapengele venye alisema, ndio hivyo.
Kati ya safi tumesikia Gave, ni wasanii gani wengine ambao unaandaa collaboration nayo huyu mwaka wa 2024?
Ya mimi sina mingi ya kusema, ila tuachie kwanza Mungu tu, yeye pekee afanye kazi yake, tutafanya vitu vikubwa, niko na imani pamoja na Mungu.
Nimeona walikuwa pamoja na msanii Odenam Sapologwano. Je, kuna kazi ambayo inakuja kati yako na yeye?
Odenamzi mipangilio tu mingi, tuko na mipangilio mingi sana na Odenamzi, yeah. Na ikibidi kazi tutafanya kazi kwa sababu tuna mipangilio tangu zamani sana, tunaona mipangilio ya kufanya kazi. Na ikitokea sio komite tukikaa chini tunafanya kazi, sio tunafanya kazi ndugu yangu. Ndio hivyo.
Twende bila shaka moja kwa moja kumalizia malizia saa hizi sana kuna wasanii ambao wanasema kwamba hakuna wenyewe, yani ili wakukamate wewe msanii, ili wewe msanii utoke sana zaidi, kwa mfano kama vile Gave na wengine wasanii kama vile kina Achillian, inabidi ufanye kazi nao. Wewe unawaambia nini?
Msanii ni kazi tu yenye, kazi ni kazi ndugu yangu, sio kusema mpaka kufanya na fulani.
Okay.
Unaweza imba na fulani na utoki.
Okay, yeah.
Utafanya fulani na utoki, utafanya fulani na utoki, lakini ikitokea inatokea kazi nzuri ni kazi nzuri tu.
Kazi nzuri ni kazi nzuri. Mimi ndio naonekana sijafaa hiti ama nishafanya hiti. Like kupitia nguvu yangu naweza hiti kushinda mwenye alifanya collab. Na kuna mwingine anaweza kufanya collab na collab ndio inakuwa njia ya kumtoa. Ndio kuna vitu viwili. Mtu yeye peke binafsi na kazi ya collab.
Okay?
Yeah, lakini collab ni ya muhimu kwa msanii.
Yeah, bila shaka.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa kumalizia, muda unatuacha, unaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia MTV?
Yeah, mashabiki wote wa ERABOY, wa Yaga Music, naweza waambia muendelee kupenda kazi zangu hata kwenye YouTube, muendelee kupenda kuandika tu ERABOY, andika tu ERABOY na muendelee kufuatilia TV ya nyumbani Mapya Uvira. Na kuambia I love so much, na tuambie 2024 ni mwaka mafanikio, ni mwaka naombea kila mtu mafanikio kwake na amani. Love, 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 love.
Thank you so much. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chako Uvira Chemchemu ya Vipaji, nami Kingi Manjanjo.